Mkoa wa Mbeya katika uchaguzi wa mwaka 2015 katika majimbo 7 tulipoteza jimbo moja, na jimbo tuliolipoteza ni jimbo la Mbeya mjini. Na kutokana na jinsi ambavyo tumejipanga sasa kwa namna nyingine kama chama tawala na kwa kazi ambazo zimefanyika katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyokifanya hapa Mbeya, wanachama wa mkoa wa Mbeya sasa wameamua kuyachukua majimbo yote. Na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa mkakati wa chama hatushindwi mahali popote pale. Tumejipanga kusimamia mkoa wetu vizuri kama Chama cha Mapinduzi, tuendeleze amani, mshikamano na umoja kama Watanzania. Tunakuomba tukushukuru sana, na mimi nikushukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea dhana hii ya pekee ili kutuongezea nguvu, kutuongezea sauti ya kuwafikia wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi kinaomba kwenu kura tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 tukakichague Chama cha Mapinduzi.
Naomba niwashukuru sana sana ndugu zangu wa mkoa wa Mbeya. Nimetembelea mkoa wote huu na kwa siku kama nilivyosema, shabaha yangu ilikuwa ni kuja kukagua maendeleo ya maandalizi ya uchaguzi. Nikwambie mwenyekiti na kamati yako ya siasa, nimeridhika kwamba maendeleo ya maandalizi ni mazuri sana. Sisi ni chama tawala. Kama ni madereva, ni madereva wenye leseni ya klasi ya kwanza. Tunakwenda kwa wananchi kuwaambia waturuhusu tu renew leseni. Hauwezi kumkabidhi gari lako zuri mtu mwenye leseni ya nini ile lena.
Ndio, ya lena.
Utampaje mtu mwenye lena gari kama hili aendeshe? Sasa gari letu ambalo ni nchi yetu lazima likabidhiwe kwa mtu mwenye leseni ya uhakika. Kazi iliyofanywa na rais wetu, kazi iliyofanywa na serikali yetu ilipangwa tangu mwaka 2015 ili ndani ya miaka 5 yafanyike haya yaliyofanywa. Yako mengine ambayo amekwenda hata zaidi ya yale yaliyopangwa na kuandikwa. Rais wetu amekwenda kwa spidi nzuri sana. Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya kazi kubwa sana. Naona kwa haya mnayoyatenda, haya mlioyafanya, hayo mlioniambia, hayo mlionionyesha, yanaonyesha kwamba mmeridhika na utendaji kazi wa rais wetu. Pia mmeridhika na utendaji wa kazi wa chama chetu. Niwashukuru sana sana. Na gari hili mimi sina uwezo wa kununua. Bahati nzuri kumetokea wapenzi wa CCM ambao wameniambia unapokwenda kule kawakabidhi hiki kifaa cha kazi. Wanasema mwaka jana, mwaka 2015 uliingia mushkeli kidogo pale. Bahati mbaya rais wetu, nadhani mlikuwa hawamfahamu watu wa Mbeya, walimuunga mkono kwa 53%. Lakini kwa kazi aliyoifanya mnanidhihirisha kwamba safari hii ikipungua sana 90%. Sasa hilo ni deni. Naongezea tu kifaa hiki, mimi na wapenzi wa chama chetu, wadau wa chama chetu wameamua kuwapatia kifaa hiki, gari hili, ili mzunguke katika mkoa wenu. Ni la mkoa wenu tu. Nawashukuruni sana sana. Kazi iliyofanywa, nimeona kuna maendeleo makubwa sana katika kila nilipokwenda. Mlinipa taarifa ya maendeleo ya wilaya hiyo yote, naonyesha mlivyofanya kazi vizuri. Walioleta maendeleo ya mkoa wa Mbeya ni wana Mbeya wenyewe.
Serikali kazi yake ni kujenga mazingira yatakayowezesha ninyi muweze kufanya kazi za maendeleo, kuibadilisha Mbeya. Mbeya ya enzi hizo sio ya sasa. Mbeya ya sasa ni imara zaidi na watu wake ni wajuzi zaidi na wana dhamira zaidi, na ilani yetu inawaongoza tu katika mambo yapi tuyachague, si yote, yapi tuyachague yanayohitaji sisi tufanye kazi za maendeleo. Niwapongeze pia wawakilishi wetu, wabunge wetu, wagombea ubunge wetu. Basi kazi yangu mimi ni kukabidhi ufunguo wa gari hili kwa mwenyekiti wa chama wa mkoa, na ikabidhi kamati ya siasa ikarudi. Sasa ukitoka hapa mnarudi kupanga namna nzuri ya kulitumia gari hili ili lifanye kazi ya chama.
CCM oye! Mangula oye! Magufuli oye! Mama Samia oye!
Kwa ujumla hakitaingia gharama za kuweza kufanya mkutano fulani. Kwa hiyo kwa muktadha huo, gari hii imerahisisha ufanyaji kampeni kwa mkoa wa Mbeya kwa wagombea wa majimbo yote. Na kwa namna hiyo hiyo nadhani ni sehemu ya tunavyosema kwamba CCM tumejipanga Mbeya nzima kuwa ya kijani. Gari hili linaashiria hivyo kwa sababu picha za wagombea wote wa majimbo yote ziko. Kwa hiyo maana yake liko tayari kwa ajili ya kazi, na nichukue fursa hii nimshukuru sana makamu wetu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kupokea zawadi hii, kwa kupokea kitendea kazi hiki kutoka kwa hao wadau, na yeye leo ametukabidhi. Tunamshukuru sana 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 kwa hili jambo ambalo ametufanyia yeye kama mlezi wa mkoa wetu, na kwa namna hiyo hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba pia ametoa fursa kwa makamu wetu kuja kutukabidhi kitendea kazi hiki, na tunamwahidi Mheshimiwa Rais tuko tunamtafutia kura za kutosha. Safari hii mkoa wa Mbeya tunataka tuongoze kwa kura nchi nzima.
Kwanza tunamshukuru makamu mwenyekiti wa taifa mzee wetu Comrade Philip Mangula ameweza kutukabidhi Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mbeya kitendea kazi kama mnavyokiona hiki nyuma yetu, gari kubwa kabisa la kisasa ambalo litazunguka katika wilaya zote na majimbo yote ya mkoa wa Mbeya ili kuweza kufanikisha upatikanaji wa ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi tumemwahidi baada ya kupata kitendea kazi hiki kwamba tutapata zaidi ya 90% ya ushindi katika uchaguzi wa mwaka huu.
Majina yangu ni Mary Prisca Mahundi, mimi ni mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Kipekee kabisa nina furaha, ninamshukuru Mwenyezi Mungu namna ambavyo ameendelea kutuwezesha, anatugea neema nyingi sana. Sisi wabunge wateule wa viti maalum pamoja na wabunge wa majimbo, toka tumeanza shughuli za kampeni tumeendelea kufanya vizuri sana. Lakini kipekee kwa mkoa wa Mbeya tunamshukuru Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Taifa, mzee wetu Mzee Mangula ameweza kuishi na sisi kwa siku 8 akiwa kama makamu mwenyekiti, lakini kwa mkoa wa Mbeya sisi tunajivunia yeye ni mlezi wa mkoa wetu kichama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumekuwa naye, tumeweza kushirikiana naye vizuri, tumeweza kupita katika majimbo yote kuona kwamba namna gani Chama cha Mapinduzi tunaendelea kushika dola kwa kishindo. Hii ndio lengo kubwa la ziara ya Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya hitimisho ya ziara yake ya siku 8 katika mkoa wetu akiwa kama mlezi, lakini vile vile akiwa kama makamu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini kubwa zaidi siku ya leo ambalo limekuwa la kipekee, mkoa wa Mbeya tumeweza kupokea gari zuri kabisa, gari ambalo ni kitendea kazi muhimu kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola kwa kishindo. Tumeweza kupewa gari kama zawadi, lakini ni kitendea kazi. Gari hii itaweza kutumika katika majimbo yote, na ndio maana ukiangalia bavuni mwa gari kuna picha za wagombea ubunge majimbo yote. Lengo kubwa ni kuona kwamba kampeni zetu zitaenda kisayansi zaidi taifa. Lakini sasa pia tumshukuru mwenyekiti wetu wa mkoa aliweza kushirikiana na viongozi wengine na makada wanaokitakia Chama cha Mapinduzi matokeo mazuri. Tunawashukuru makada wote ambao wanaendelea kujitolea hali na mali.
Unapoona kama gari ile imesimama vile, gharama ni kubwa. Kwa hiyo tuamini kuna wenzetu makada watiifu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia uchumi wa kifedha uko vizuri, wanaweza kushiriki vizuri kuona kwamba wanatoa sapoti nzuri ya kuwezesha vijana tuweze kupita kufanya kampeni. Na kampeni zetu sisi sio za matusi, sisi hatuna vioja, sisi tuna hoja. Hoja zetu zinatokana na utekelezaji wa ilani ambayo imetokea mwaka 2015 mpaka sasa. Mambo mengi ndani ya ilani ile yametekelezeka na hakuna ambaye anaweza kupata kigugumizi namna ambavyo Mheshimiwa Rais akiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ameweza kusimamia utekelezaji.